Against evil ndio iliyobaki. Wananchi na wanajua kwamba wananchi hawa wanasema hawachukui action. Tumeita sisi boycotting, tunawataka wananchi wasusie hata kunywa bia moja, kukripo, sio kutoka barabarani. Tunaita hata boycotting ya watu kwa boycotting ya kususia bidhaa ili ya watu waende kwenye economically crippled. Unaona watu bado wanafanya mizaha katika nchi yenye matatizo kama yale. Naongelea Mbowe kufungwa. Mbowe anaweza akafa kesho, is a human being. Mbowe anaweza akavalishwa karoti kesho kutwa. Mimi jana nilitweet nikasema nina wasiwasi tofauti na watu wengine. Naomba nisome Twitter yangu ya jana na nimeretweet leo. Nilisema nina mashaka tofauti na watu wengi wanavyofikiri kuhusu kesi ya mwenyekiti Mbowe. Serikali ya CCM wana kipaji kikubwa sana katika kuumiza watu. Wanapenda kuona watu wanaumia na kulia. Watu hawa ni sadist sana. Tuweni na amani katika kuvumilia kila jambo litakaloibuka mbele yetu. Nilijua mimi kwamba Mbowe hawezi pamoja na upumbavu uliosemwa kwenye ule ushahidi, Mbowe hawezi kuambiwa na kesi ya kujibu. Wanaiambiaje international community? Wanauambiaje umma? Leo vichwa vya habari ni kwamba Mbowe ana kesi ya kujibu. Implication yake politically kwa watu layman, Mbowe ni gaidi, na hiki ndicho wanachotaka kuestablish. Layman hawajui kama kuwa na kesi ya kujibu sio conviction. Kwa kati ya kesi ya kujibu na mashahidi kuongea na kwenye conviction, wamefanya propaganda ya kisiasa. Samia yuko Ulaya, atajibu kwamba mahakama imemkuta na kesi ya kujibu, na ndio maana alifanya propaganda pia. Ulimuona ameongea na Lissu, lakini kumbe alishaongea na Deutsche Welle, alafu Deutsche Welle na wenyewe wakatumika kuficha ile clip, wanakuja kurelease clip baada ya Lissu kutoka Ikulu, wakati mkutano ulikuwa ni confidential. Mkutano ulikuwa ni confidential kabisa. Nasema I mean, rais yani kilichokuwa kinatafutwa watu wanasema kwamba unaona kitu kinachoendelea. Kwa mfano juzi tulikuwa na mkutano na rais. Rais akasema tunaiachia mahakama, alikuwa anatafuta majibu ya kuambia wazungu. Mahakama leo imesema Mbowe ana kesi ya kujibu. Maana yake political propaganda kwamba katika element zote hizi zinazohusu makosa ya ugaidi Mbowe anahusika. Watatumia hii kufanya propaganda mpaka siku ambako kuna kwenda kwenye ushahidi wa kusema mpaka kwenye conviction. Maana yake sasa ball imerudishwa kwetu. Lakini unajiuliza, Mama Samia aliongea na Mheshimiwa Lissu, lakini kumbe alikuwa ameshafanya clip, amefanya mahojiano na Deutsche Welle. Sasa angalia mission ilivyokuwa hivyo, mpaka mwandishi anaongea Kiswahili ambaye anaishi nje ya nchi anaweza akajaribu, anaweza akawa akajaribu kuwa na strategy, anaweza akajaribu kusaidia serikali kutengeneza propaganda ya kuumiza watu. Mahojiano ya Deutsche Welle yalifanyika kabla Lissu hajaonana na Rais Samia, lakini ile voice clip ikafichwa, ile video clip. Ile video clip imetoka baada ya Lissu kuwa ameshaongea na Samia na Lissu kuwa ameshaongea kuambia umma nimekutana na rais. Maana yake nini? Hakuna, unaona kabisa hata watu wote walioko katika hii sayari, sehemu mbalimbali ya sayari ya dunia hii, watu kama vyombo vya habari, uliona ilianza na Salim Kikeke, leo umeona Deutsche Welle wanamhoji rais, alafu wanaficha, alafu rais wanaongea, rais haongei. Inaonekana kwamba rais alishaongea kabla kwamba atamkaribisha Lissu, huyu ni mdogo wangu, atakuja tutaongea. Sasa unajiuliza kama histori ilikuwa ni ya siku mbili nyuma, kwa nini hatukuiona? Na mkutano ulikuwa ni confidential. Mkutano ulikuwa ni confidential, mimi nafahamu ulikuwa ni confidential. Ulikuwa mkutano hakuna mtu aliyejua, wala nyinyi hamkujua, mlikuwa catch na surprise, mlikamatwa na mshangao. Lakini viongozi wa Chadema na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali walijua kwamba kutakuwa na mkutano wa viongozi wakuu wa kisiasa wataongea, na mambo ya kuongea ni pamoja kupeleka hoja zao. Sasa wewe jiulize kama mwandishi wa Deutsche Welle anaweza akamrekodi Samia alafu akaihaidi eh? Alafu akaihaidi hiyo video, alafu Lissu anatoka anasema nimeongea na rais, alafu anatoa hiyo video ionekane kwamba rais alishalisema hili jambo kwamba watakutana 2 days 3 days ago. Huyu ni Mtanzania huyu.
Nyie mlioko huku magharibi Europe, mimi sasa hivi ninakutana na diaspora wengi, nafanya vikao na diaspora wengi, mnasema tokeni barabarani. Nyie kumekuwepo na Dar es Salaam hapa na ni Washington hapa alikuja rais, kesho kutwa atakuja rais. Mbowe yuko jela, unaona pocket ya watu 10 15 wanalipwa balozini dola 20 dola 30 kwenda kubeba mabango mbele ya rais kwamba we are supporting you, kwenye situation ambayo vyama vya siasa havifanyi kazi. Diaspora wanaishi kwenye nchi zenye liberty, kwamba polisi hawezi kumsimamisha mtu bila kumwambia kosa lake, polisi hawezi kumarest mtu na akimwarest mtu ni kelele. Watu wanapewa dola 20 dola 30, watu wanatumia hela za vikundi. Umeona huko Texas wengine kuja kubeba mabango, mama tunakusupport, katika taifa ambalo democracy is not fundamental, katika taifa ambalo muhimili wa mahakama unauawa, katika taifa ambalo bunge limeuawa, katika taifa ambalo kuna wabunge 19 au katika taifa ambalo kuna mauaji yametokea only one year ago katika uchaguzi, watu wamekufa, watu wamepotea, mpaka leo hawajapatikana, katika taifa ambalo watu waendelea kupotea. Hawa watu ambao mnasema mko exposed, mmefanya nini katika jumuiya zenu? Mmefanya nini New York? Mmefanya nini London? Mmefanya nini Brussels? Wamefanya nini Ottawa? Wamefanya nini katika nchi ambazo ni donors? Mmefanya nini? Ni organize, ni nini kimefanyika kupeleka message? Tunazidiwa na Warundi, tunazidiwa na Waganda, eh? Huku tunakuja tuna discuss, tunasema.
Samahani mheshimiwa Godbless, wewe ni mbunge wangu.
Naomba niongee Abudi, naomba niongee.
No, nataka kuuliza kwa sababu unajua mimi ni late, unanijua niko California.
Kwa hiyo
Ni late, tafadhali nataka kulala. Wakati gani nitakuwa na muda mzuri nikupigie simu haya mambo tuyaongee kwenye.
hebu Abudi, naomba niongee. Abudi, naongea na watu wengi hapa, sio. Kwa hiyo
Okay, fair enough. Fair enough.
kwa hiyo kama kuna mtu wa kumlaumu kwa mambo yanayoendelea Tanzania ni mwananchi wa Tanzania. Viongozi tumechukua riski kubwa sana, riski kubwa sana. Mimi nilisema hapa, mimi nilikuwa nachimba dhahabu na Tanzanite, navaa baibui kwenda kukagua kazi zangu, kwamba mimi nilikuwa mbunge senior person katika nchi, katika jimbo kubwa nchini, jimbo mashuhuri, naenda kukagua biashara zangu, navaa baibui. Ningeweza kuwa discouraged niachana na hii biashara kwa sababu na wito wa kutumikia haki, ndio maana napasivia katika haya mateso. Wengine we are not even talk to our family well kabisa kabisa, kwa sababu wanaona hofu. Jukumu la kupigania haki. Kama Tanzania kuna mabomu, watu wanapigwa wanauawa, tujiorganize, twende London, tujiorganize, twende Washington, White House, tukakeshe pale hii summer inaoanza, sema tutoki hapa, twende Brussels, EU. Kila mtu ana wajibu wa kupigania haki, na sio ya Mbowe, haki ya nchi. Haya maneno niliwaambia mimi CCM miaka ya nyuma, nilimwambia Manji mimi kabla hajakamatwa Karimjee, miaka hiyo nilikutana naye Karimjee, nikaambia una fund Chama cha Mapinduzi na wabunge wake wanatunga sheria mbaya, kuna siku utakuwa responsible na hizo sheria. Siku Manji namuona anakwenda jela, hilo neno likanijia kwenye akili yangu, likanijia kwenye akili yangu, seti ya Binda VIP kama hivyo, nikamwambia bwana, angalieni hiki chama hiki, namtania, angalieni hiki chama hiki mnachokifandi. Sasa hii sio kazi yetu sisi, tunapita mbele yenu kwa niaba kwenye mikesha ya usiku kuomba na kuomba na kuomba, kuombea taifa haki. You don't pray for justice. Justice in action. He? We una wanakwaya, una nchi ambao wanakwaya wameshiriki kuiba kura, mashemasi wazee wa kanisa wameshiriki kuiba kura, alafu huyo askofu leo yuko bungeni na ni nabii. Wananchi wako kimya, nao ni wananchi wanajifanya wanamjua Mungu. Problem kubwa sio viongozi wa kisiasa. Honestly, mkitulaumu sisi viongozi wa kisiasa, nikisikia hapa naumia, naumia vibaya sana. Lissu yuko Belgiji, risasi 16 operation 25. Mwenyekiti Mbowe mali zake na za ukoo wake zimeumizwa. Kuna watu sisi leo wananyimwa kazi kwa ubini wa majina yetu, ubini wa majina yetu. Kaka zetu sisi hatutaki kujiassociate nao, wanaogopa. Unaenda mahali mkoa fulani, kuna kaka yako ni milionea, bilionea, Unaogopa kwenda kulala kwake, unalala hotelini, unaogopa kutumia gari yake kwamba utamuinflict kwenye matatizo. Hizi riski zote tumechukua kwa niaba ya haki ya nchi yetu. Tunataka tuone wajibu wa kila mmoja hapa, wajibu wa kila mmoja hapa. Ni kweli kuna fear, kuna tipping point, lakini kuna fear. How do you eliminate this fear? Na namna pekee, kwa sababu huku nje hatupigwi mabomu, Uingereza hatupigwi mabomu. Tupande ndege tukutane New York, tupande ndege tukutane London, tupande ndege tukutane Brussels, tupande ndege tukutane kila wakati Mama Samia amekuja New York, waliojitokeza kwenda kuandamana pale ni Washington, nafikiri ilikuwa New York, walikuwa ni watu wachache. CCM ndio wenyewe wakaenda kutafuta watu wanawalipa, wanaenda. Juzi nimeona Mama Samia wakiwa Brussels, watu wachache wameenda pale. Sisi ya Tanzania ambao wanasoma na wako hapa. Sasa una community ya aina hii, una watu wenye fikra ya aina hii, unafanya hii kazi. Ingekuwa sio wito na kwamba kuidoji hii kazi nafsi yako ndo inauma, ingekuwa mimi nafsi yangu haiumii kudoji hii kazi, ingekuwa mimi sipati yani sitakufa na depression, ningedoji hii kazi, ningeidoji hii kazi jana, kwa sababu imenipitisha kwenye pain kubwa sana. Sasa hivi ni kama stateless, pain kubwa sana. Ni tungedoji hii kazi. Hii kazi ingekuwa sio wito kwamba nikidoji nitakufa na depression, kwamba watu wanaonea siwezi kukaa kimya, watu wanateswa siwezi kukaa kimya. Imekuwa ni wito mpaka wasema Mungu nibadilishie wito, nipe wito mwingine nitaufanya, sio huu. Watanzania wana wajibu kila mahali. Watu wa diaspora, msinyooshe kidole kwa watu walioko nyumbani. Wao angalau wameona watu wanapigwa risasi. New York mtu hajapigwa risasi kwa maandamano. Kwa uoga wao tunaweza tukaupa muda wakati tunaendelea kuelimisha kuhusu haki zao. Wao wameona watu wamepotea, they are not reason to fear. Ni hivi, hii kazi matokeo na mafanikio yake sio kesho. Hii struggle itaendelea kuwepo kesho na kesho kutwa. Mimi sitarajii kabisa hii struggle itaisha 5 years coming, 10 years coming. My expectation ni kuona hii struggle inaisha jana na kuona nchi inarejea katika mazungumzo salama kabisa, na tunakuwa sawasawa na uchaguzi huru na mshindi anapatikana kwa njia ya haki. Lakini hata isipokuwa 2025 kubadilisha uongozi, I'm prepared kuendelea na hii kazi kwa rest of my life. Mtoto wangu mimi ama binti yangu mimi hawezi na sitarajia aje afanye struggle unaoifanya. Natakiwa aje aseme nilikuwa na baba mwenye akili. Kwa ndugu zangu, hapa kama tunajadili, tujadili wajibu wa kila mtu amefanya nini, kila mtu amechukua hatua gani. Huwezi kutembea, huwezi kuandamana kwa miguu. Je, umeshindwa hata kuchangia? Nimeangalia mchango mimi wa mawakili pale, tumeweka kama sasa hivi wiki 2 wamechangia laki 3
Mheshimiwa GodblessLema.